Tulikuwa makahaba. Ai Jehova, damu yako ilituosha Baba. Wengine wetu tulikuwa waizi Yesu, damu yako ilituosha na kututakasa Baba. Wengine wetu Jehova tuliua, Mungu wa Israeli, haukuangalia Baba, lakini damu yako ilituosha Yesu. Wengine wetu Mungu wa Israeli, ai Baba, tukukuwa watu wema machoni pako Yesu, lakini kwa damu yako, lakini kwa damu yako Yesu, kwa sababu ya damu Mungu wa Israeli, wengine wetu Baba tuliharibu ndoa za watu Yesu. Ai Jehova, damu yako ilituosha, damu ilitutenga na usharati Yesu, damu ilitutenga na ukahaba. Ai Baba, wengine tulikuwa tunavuta bangi, Mungu wa Israeli ulitoa katika bangi Yesu. Wengine wetu tulikuwa tunakula muguka. Ai Baba, damu yako yenye nguvu, damu yenye upako, damu yenye mamlaka Yesu, damu yako yenye mamlaka Yesu ilitutenga na kila aina ya dhambi Yesu. Asante kwa sababu ya damu. Asante Baba. Ni nani angetuokoa Yesu? Ni nani angetuondoa katika aibu Yesu? Ni nani Mungu wa Israeli? Tazama leo umetupa jina jipya. Mimi ningekuwa naitwa kahaba leo kama sio damu yako Baba, kama sio damu ulimwaga pale Kalvari Yesu, mimi singalikuwa na jina. Asante Yesu kwa damu. Asante Baba kwa damu yako ulimwaga pale Kalvari, inatiririka hata leo Yesu, ambapo Mungu wa Israeli, hata waliokosa amani leo hii bado unaweza wapatia amani Yesu. Hata wanaokosa utulizi Mungu wa Israeli, bado unaweza wasababisha na wapate kutwaliwa. Hata wanaokosa Yesu amani kwa ndoa zako Yesu, kwa njia zozote Mungu wa Israeli, bado unaweza pambana nao, unaweza wasaidia, kwa sababu damu yako inatiririka hata leo, kwa sababu damu inatiririka hata sasa. Tusaidie, tutazamie tu hiyo damu ya Yesu, maana hakuna mwingine Yesu, hakuna mwingine Baba. Tutaenda wapi bila wewe Yesu? Ai Jehova, asante Mungu wa Israeli, asante Yesu. Mimi nitazidi kusema asante kwa sababu umetenda mema Yesu. Ni nani nitalinganisha na wewe? Upendo wako nitalinganisha na nani Yesu? Ai Jehova, utukufu wako nitalinganisha na nani Yesu? Hakuna aliye kama wewe Mkombozi, hakuna aliye kama wewe Yesu, hakuna aliye kama wewe Jehova. Ndiposa tunahitaji usaidizi wako leo. Enda na mimi, usiniache njiani, gizani kuu, ili nifike salama. Enda na mimi, Bila kuenda nasi hatuwezi fika. Yeye ni Emanueli pamoja nasi. Bila yeye hatuwezi. Bila uguzo wake, bila kuhitaji wake, bila kumtafuta katika haki, bila kumtafuta kwa haki na utakatifu, hawezi enda na sisi. Kwa hivyo ni hitaji yetu, ni sisi tuko na hitaji ya kutafuta Bwana na kumwambia Yesu, ni wewe tu ninakuhitaji, ni wewe tu niko na hitaji na wewe Yesu. Leo hii usiniache bila kuenda na mimi. Leo hii unisikie Yesu, unapozuru wengine Baba, usiniache njiani Yesu. Maana ukiniacha Yesu, siwezi peke yangu Baba. Somebody you can speak unto the Lord. Ako na masikio, baba yangu ana masikio, anasikia wale waliokuja kwake kwa moyo uliovunjika. Ai, baba yangu anasikiza wale waliokuja na moyo uliovunjika peke yake, anasikia wanasema nini na anajibu. Kwa hivyo usinyamaze, usinyamaze, ambia Yesu chochote kilicho ndani ya moyoni mwako asubuhi ya leo. Hii ndio wakati wa kuambia Mungu chochote kilicho ndani ya moyo wako. Ambia Yesu aende na wewe. Asipoenda na wewe, ni nani ataenda na wewe? Usipochagua Yesu, unataka kuchagua nani? Usipochagua ufalme, unataka kuchagua nini? Kilicho chema dunia hii hakuna, ni Yesu tu. Kilicho chema saa hii ni Yesu tu. Maana ukiangalia katika ulingo wa dunia hakuna kilicho chema. Kilichobaki chema ni kufuata Yesu tu. Aende na wewe, mwambie Mungu, mimi tu nimekuja leo asubuhi Baba. Ai, usiniache jinsi nilivyokuja Baba. Nataka uende na mimi asubuhi ya leo. Nataka uende na watoto wangu. Nataka uende na nyumba yangu. Nataka uende na jamii yangu. Nataka uende na kazi yangu Yesu. Nataka uende na wokovu wangu Baba. Nataka uende na masomo yangu Baba. Enda na mimi Yesu. Usiniache njiani Yesu. Njiani kuna miba. Njiani kuna mawe Yesu. Njiani Jehova kumejaa mapito. Oh. Baba, njiani kumejaa mapito Yesu. Siwezi enda peke yangu. Siwezi pita peke yangu. Ai, siwezi. Ai Jehova, siwezi bila wewe Baba. Siwezi Yesu. Siwezi. Ai, ai, siwezi Baba. Siwezi kuenda bila wewe. Siwezi kuenda bila wewe. Ambia tu Yesu, siwezi. Giza ni kuu. Giza ambayo inakuja hapa, giza ambayo inakuja ni kuu. Kama utatafuta Yesu na kuingia leo, ai, giza yenye inakuja ni kuu. Ni nani anaweza simama Jehova ghadhabu yako? Mimi siwezi simama. Ai, Baba, mimi siwezi. Siwezi Yesu. Mimi siwezi simama. Nisaidie tu niingie. Nisaidie tu. Ai, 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 ai. Ai, Baba. Baba yangu nisaidie tu. Nisaidie Tu Yesu, nisaidie tu Baba, siwezi, siwezi Jehova. Giza ambayo inakuja baada ya kanisa kunyakuliwa, nikikataa kutukwa Yesu leo, nikikataa kubadilisha mienendo yangu, nikikataa kutembea na wokovu katika uhaki na ukweli Jehova, nikikataa kusikiza manabii wako, nikikataa kusikiza wajumbe uliowatuma Yesu, giza ambayo inakuja sitaweza kuepuka. Kwa hivyo nisaidie leo, nimekuja unisaidie Baba, nimekuja unisaidie, nisaidie Baba, nisaidie Yesu, nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie mimi mwanao, nisaidie we Bwana, nisaidie niingie, nisaidie we Bwana, nisaidie, nisaidie Baba, Yesu nisaidie, nisaidie Baba, Yesu nisaidie, nisaidie Baba, nisaidie, nisaidie Baba, nisaidie, nisaidie, nisaidie we Baba, nisaidie, nisaidie, nisaidie we Baba, nisaidie mimi mwanao, nisaidie we Bwana, nisaidie, nimekuja sasa, nisaidie.
Nisaidie Bwana, nisaidie niingie, nisaidie Bwana, nisaidie mimi niingie, nisaidie we Bwana, nisaidie,